Kupitia Zanzibar Music Showcase, Boomplay walifika kambini ambako timu nzima ya Zanzibar Music Showcase ipo, na walifika kwa madhumuni ya kutoa elimu juu ya vipi wasanii wanaweza kutumia platform ambazo zinawalipa wasanii. And MiniTalk as MiniTalk tukaongea na hao wahusika kutoka Boomplay.
Mi naitwa Jafet Kapinga, Content Acquisition Manager wa Boomplay. Tumekuja Zanzibar kwa sababu sisi pia ni platform ambayo tunajitahidi kusupport wasanii wanaokuwa, wasanii wachanga. Tulishasikia before kwa baadhi ya watu wa Zanzibar kwamba kwa in term of digital Zanzibar bado iko nyuma. Kwa tulivyopata hiyo opportunity ya kuja kwenye Zanzibar Music Showcase kutoa like elimu ya digital, tukaona this is a good opportunity kuja kuongea na wasanii wa Zanzibar, tuone nini tunaweza kufanya pamoja ku grow muziki wa Zanzibar.
Ujio wa Zanzibar tutarajie ni endelevu kama wanavyosema baadhi ya wasanii, ama asilimia kubwa ya wasanii wa Zanzibar ama kutoka Zanzibar hawajui biashara mtandaoni. Hii ni mwendelezo ama ni ujio wa mara moja tu?
Nadhani ni zoezi endelevu, as long as kwamba tukiwa tunapata information mapema. Kwa mfano hii Zanzibar Music Showcase tulipewa taarifa mapema, tukaweza kucommunicate na uongozi wetu, wakasema okay, ni opportunity nzuri, nendeni. Lakini tukipata information mapema tunaweza kuja. Nadhani pia tushapata baadhi ya invitation, tulishindwa kuhudhuria kwa sababu muda ulikuwa very short. Mtu anakunotify leo, then seminar labda next week. Lakini tukiwa tunapata information mapema, tuna communicate, maybe tunajua malengo ya hiyo labda seminar au showcase, tunaweza tukajua tunafanya kitu gani kwa pamoja.
Mkiwa kama Boomplay munaojua kinachoendelea juu ya namba za mtandaoni na mauzo ya muziki, mtuweke sawa. Kwa Afrika inaonekana Nigeria ni nchi iliyofanikiwa kupitia biashara muziki mitandaoni, especially Boomplay. Kwa nini Tanzania haiwi katika ramani nzuri?
Mi nadhani ni mipango na pia hatuko vibaya sana, ni mipango tu, lakini tutafika huko. Sio kwamba tuko vibaya, tuko vizuri. Hata ukiangalia in term of numbers pia tunakimbiza. Kwa mfano hata Boomplay, tukiangalia Boomplay kuna kitu kinaitwa Golden Clubs. Golden Clubs ni wasanii ambao washafika milioni 100 ndani ya Boomplay. Kuna wa Nigeria, kuna wa Tanzania wa kutosha. Tanzania sasa hivi nadhani wako kama wa nne watano. Wanne watano. Nadhani Mbosso anakuwa watano, anaingia this week. Wa Nigeria wako wengi wengi, lakini Tanzania nadhani ndio nchi inayofuata kwa Afrika. Kwa hiyo tuko vizuri, hatuko vibaya sana. Kwa hiyo nadhani tu ni mipango na jinsi ya kuendelea kupush mziki wetu, tutafika pale ambapo tunapataka. Kila maendeleo yanaanza na step moja. Kwa hiyo tupige tu hatua, then tutafika kule ambapo tunataka.